K-Trend.
Yo, what's poppin', what's good? I hope uko poa na unaenjoy sasa hivi kuitazama K-Trend ya KHD Online TV. Mimi naitwa London Boy, the most talented Mr. Smile. E bana, kati ya Smile the Genius na Alpha Halim, hivi unakumbuka mara ya mwisho nani aliachia hit song kwa unavyojua wewe?
Maneno ya wambea yasitutoe kwenye reli, hata wakiongea achana nao mafedhuli.
Dada Isha Mashauzi, Salama Jabiri, Baby J Juice walifanya siri, wameenda Kigoma na Dau, waje kunisuta kwani nau.
Siku ya jana bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Alpha Halim alitoa povu zito, povu ambalo lilimlenga moja kwa moja kwa msanii wa kizazi kipya kutoka hapa nyumbani Zanzibar, Smile the Genius, na lengo kuu ilikuwa ni kama kumwambia kwamba atoe ngoma, yani asikae kimya muda mrefu, kwa sababu Alpha tayari ameshatoka na mangoma kibao na design kama anakuja na back to back. So Smile the Genius siku ya jana naye kupitia kipindi cha Get to Know alimjibu Alpha, lakini pia alitoa tamko zito kwa wasanii wote wa muziki wa hapa nyumbani Zanzibar, yani Zenji Flavor, kuwa anawapa wiki moja tu, wasipotoa hit Smile the Genius, Abracadabra the Finest, basi atawafundisha jinsi gani ya kutoa hit, lakini pia atawafundisha jinsi gani ya kuitumia Zanzibar, lakini pia jinsi gani ya kumtumia msanii Diamond Platnumz na opportunities ambazo amekuwa akizipata kutoka kwake.
Nawapa wasanii wote wa Zanzibar, nawapa one week. Wakiwa wameshindwa kutoa hit ya aina yoyote, nitawaonyesha nini maana ya kutoa hit na ni muziki gani wanatakiwa ufanye. Nitawaonyesha mimi Diamond fursa gani ambayo mimi kanipa, na tusiseme fursa mimi kunipa, fursa imetoka kwa wasanii wote wa Zanzibar, ila kumbuka kwamba mimi ndo naweza kuzitumia fursa vizuri kuliko msanii yoyote Zanzibar.
Okay, tumemsikiliza Smile the Genius alichokisema kuhusiana na hilo jambo ambalo nimekuambia la kuwa anawapa wiki moja tu wasanii wote wa Zanzibar, wasipotoa hit ndani ya wiki, Smile the Genius atakuja na ngoma tatu ambazo zitakuwa hit, atawaonyesha mambo hayo nimekuambia hapo mwanzo. So baada ya hiyo video mimi kuiposti katika ukurasa wangu wa Instagram, uliibua mambo mengi sana. Kwenye upande wa comment pale anaonekana msanii kama Alpha alikuja kujibu mapigo na kumwambia weka tuweke mjomba, yani kwamba Alpha tayari ameshatoa na Smile inabidi atoe ngoma. Sasa hiyo sio topic kabisa. Topic ni hii hapa.
Kuna muda sielewi mana hivi kwa nini kwako nang'ang'ana? Mapenzi gani hayakutesana, wasiwasi wa mapenzi. Hivi kwa nini wa hisia zangu unazikondesha, unaniweka roho juu?
Queen wa Zenji Flavor Sapna alikuja naye kucomment pale. Baada ya kucomment design kama Alpha aliona kama anapigwa kijembe hivi, kwa sababu comment ya Sapna inasema kaifuatavyo: Genius msanii pekee aliyenitambulisha Zanzibar. So Alpha baada ya kuiona hiyo akaona kama inakuwaje tena Sapna kama anaegemea upande wa Smile mapema yote hii. Alpha naye hakuwa mvivu kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii, yani dakika chache kutoka sasa, amepost hiki ambacho nakusomea sasa hivi kwenye upande wa Insta story zake pale. Alpha bana ameandika, shobo zilimponza akamegwa akaachwa na zawadi ya track moja. Tena mwambieni dada yenu, huu ni ugomvi wa ukoo haumhusu kabisa. Akeke emoji za kucheka pale. Hii treni ya watu wenye akili timamu, sio mwezi mosi na mwezi 30. Tena mshaurini asinitaje, nina mengi nisijevunje sheria za nchi. Leo naishia hapa. Afu akeka hashtag ya mama penzi. So unaweza kuona ni design kama Alpha bana amerusha kijembe kwa Sapna. Sapna naye bana, dakika chache kutoka sasa naye kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram na yeye bana akajibu mapigo. Hizo posti ambazo unaziona hapo sasa hivi ni posti za kutoka katika mtandao wa Sapna. Amepost akiwa kama amepigwa na nini, alafu akaandika akitaka tuanze kusema basi tuanze. Kama utapima mizani hapo utaona jinsi gani battle inavyoendelea. Imetoka kwa Smile, sasa hivi imekuwa ni kati ya Alpha pamoja na dada huyu ama Queen wa Zenji Flavor Sapna. So bana, mimi niko na Sapna sasa hivi amefunguka mengi kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea. Nikasema sio kesi, acha nimcheki, nimemvutia waya na amefunguka kama ifuatavyo. Tumsikilize Sapna.
Smile ni msanii pekee aliyenitambulisha Zanzibar, hivyo tu.
Okay.
Ya, kwa sababu na ndio mtu ambaye mimi mtu wa kwanza kunipeleka studio, kunipa nyimbo nikarekodi, akanipeleka radio, na ndio maana nikacomment vile.
Haya sasa inasemekana kama Alpha ameona kama unaingilia ugomvi ambao haukuhusu.
Naingilia ugomvi tena? Ugomvi wa nani na nani?
Ugomvi wa Alpha na Smile.
Kwani wana ugomvi? Mimi sijui.
Alpha sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi ambavyo nakusomea. Anasema
Nimeona ujumbe wake.
vipi?
Nimeona ujumbe wake.
Ujumbe wa Alpha.
Nimeona kwenye Insta story yake. Angeishi naye miaka 6 akamfikisha pale alipofika. Eti.
Kwa sababu hicho ambacho
Wewe unaweza kuishi na mtu ambaye hana akili almost miaka 6. Mimi nadhani labda yeye ndio itakuwa hana akili hapo. Kwa sababu asiye na alokuwa hana akili, mimi nadhani kaishi na alokuwa hana akili mwenzake. Kwa hiyo wote itakuwa hawana akili, wameishi pamoja.
Okay, tumemsikiliza Sapna alichokisema na kuhusiana na swala zima la kuwa Alpha amemuita kuleni mwezi mosi design kama yaani mtu fulani hivi ambaye yuko na matatizo ya akili. So Sapna amesema kama angekuwa yeye ni chizi basi asingeweza kuishi na huyo Alpha kwa miaka kama 6 ama miezi 6 sio na vitu kaa hivyo. So nini maoni yako kwenye hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Smile the Genius na Alpha, lakini pia Queen wa Zenji Flavor Sapna? Hebu dondosha comment yako, lakini pia ni follow kwenye mtandao wangu wa Instagram ambao natumia kama LondonBoy_OG. Nitakuja kusoma hapa hapa K-Trend kwenye kipindi kinachokuja.
K-Trend.